Mapya yameibuka tena kuhusiana na Sean Combs maarufu kama P Diddy au Puff Daddy, mmoja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu kwa sasa this time around kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa wale ambao ni watumiaji wa X, lakini pia Instagram na TikTok kule ni moja kati ya watu ambao wanatembea kinoma noma. Sasa taarifa mpya ambayo imeibuka ni kwamba mshikaji anashtakiwa tena na kesi ya kutembea na watu 120, yani wanawake 60 lakini pia wanaume 60. Mpaka sasa ambao wamepatikana ni watu 120, wanaume 60 ambao amefanya nao mapenzi ya jinsia moja, lakini pia wadada 60 ambao amewatumikisha kingono, wakiwa wengine ni watoto wadogo, lakini wengine wakiwa ni watu wazima. Sasa kuna mmoja pia ambaye ameibuka na kusema kwamba yeye ametumiwa akiwa na miaka 9. Diddy bwana, kesi zake hizi zinazidi ku take over na zinaenda mbali sana globally. Sasa hivi dunia zima inafahamu kuhusiana na masuala ambayo yanamsumbua mshikaji P Diddy. Na kuna huyu ambaye yeye amesema kabisa P Diddy ameanza kumtumia akiwa na miaka 9, mshikaji wa kiume. Lakini pia kwa ndani ndani ambao tunafahamu pia ni kuhusiana na Justin Bieber ambaye yeye ilikuwa ni miaka 12 mpaka alizawadiwa zawadi ya Lamborghini, kitu ambacho pia kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kesi mpya hizi ambazo zimeibuka kwa P Diddy, je, ana uwezo wa kuzipangua kama ambazo baadhi ya kesi amepangua? Una ushauri gani pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa P Diddy? Pati zake nadhani zimemponza this time around. Watu wanazidi kufungua kesi, watu wanazidi kujitokeza sana, aswa kutoa ushahidi kuhusiana na P Diddy. Sasa matukio haya ni kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka huu 2024 ambapo tunapata updates mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo wameyafanya P Diddy. Hawa watu 120 ni kuanzia mwaka 1991, ni watu ambao wamewatumia mpaka mwaka huu 2024. Una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya Puff Daddy P Diddy kwa wanaume 60 lakini pia wanadada 60 ambao pia amewatumia kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe? Comment yako ihusike hapo. Bye bye until next time. Mimi naitwa Carnival.